Yeah, they call me True Boy, Ney wa Mitego right here. Amefanya kama unafanya www.bongo5.com. Unapata kila kitu kupitia mtandao wa hapa wa kijamii. Unajua wamenichokoza, ina siku ya tatu leo naweza nikasema hivyo, lakini tayari imeshaleta mzozo ambao kiasi kwamba da vichwa vya watu vinawapasuka tayari. Kuna watu wanaandamana mapema. Niliongea title tu ya wimbo wangu, kuna watu wakaanza kuandamana hivi na hivi na hivi na hivi, sijui ni kwa nini, lakini huu ni mtindo wa muziki wangu, na labda niongee kitu kimoja. Kuna watu wanataka kuufelisha baada ya kusikia wamenichokoza, lakini haliwezi kuwezekana hilo. Labda niongee tu hicho kwamba hilo haliwezekani ya, kwa sababu tayari Watanzania wanakubali ninachokifanya, so huwezi kubishana na watu milioni ngapi kwa nyinyi 10 au 20, never.
Baada ya kutoa Nasema Nao, ulileta mzozo mkubwa sana na watu wa Bongo5, sorry, watu wa Bongo Movie, sorry.
Yep, okay.
Nakumbuka Mwanza ilitokea mpaka fujo.
Yep.
Wewe na JB na Ray walikuja kuingilia kati baada ya kumsema vibaya Wema Sepetu kwenye stage.
Yeah. Yep.
Uhusiano wako na watu wa movie Tanzania ukoje sasa hivi?
Unajua labda niwaambie kitu kimoja wa Tanzania na Bongo Movie pia, mi sina tatizo na mtu, watambue hilo kwamba sina tatizo na mtu. Mi nampenda JB, mi nampenda Wema Sepetu, mi nampenda Aunty Ezekiel, mi nawapenda Bongo Movie wote, but mi ni mtu wa kuangalia tatizo liko wapi. Mi ni mtu wa kurekebisha. Lazima wanielewe kwamba mimi nafanya mziki wa hip hop ambao unanipa uhuru wa kuongea kile ambacho kipo kwenye jamii, kile ambacho kinapatikana kwenye sehemu fulani ambayo inawahusu Watanzania au hata ambao sio Watanzania pia. So mimi ninapokosoa wao hawatakii kupanic. Umeona? Sina tatizo na Bongo Movie. Naipenda Bongo Movie kwa sababu ni sanaa kama ninayoifanya mimi pia. Unajua mimi pia nina movie, najiandaa kufanya movie, so hao naichukia Bongo Movie, ila wakikosoa nitawaimba milele mpaka wakae sawa. Nikikosea waniigize na wasio na movie.
Okay.
Yeah.
Yeah. Umeshawahi kujutia kufanya nyimbo hizo?